Niombe wote tuangalie kitabu cha Mithali sura ile ya 23 na mstari ule wa 26. Mithali sura ile ya 23 na mstari ule wa 26. Maneno ya Mungu yanasema, mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Au neno kuu la UKWATA mwaka wa 2024 ndicho kichwa ambacho tunatembea nacho, ndilo neno ambalo tunatembea nalo. Hilo ndilo neno la ufunuo katika idara ya UKWATA taifa, maana yake Tanzania nzima tunatembea na neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, nipe moyo wako. Haya ni maneno ambayo Mungu kupitia mtumishi wake Sulemani aliwaambia wana wa Israeli, mwanangu, nipe moyo wako. Ni baada ya kuona mioyo ya wana wa Israeli imeelekea mambo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba umgeukie jirani yako umuulize, wewe moyo wako uko wapi? Muulize tena, wewe moyo wako uko wapi? Wengine tuko hapa kanisani lakini mioyo yao iko kwa waganga wa kienyeji. Wengine tuko hapa kanisani lakini mioyo yao iko kwenye vyakula. Hivi nikichelewa sitakuta nyumbani wamemaliza chakula. Hivi wale watoto kweli sikuwaelekeza, nafikiri walivyotoka Sunday wamefika wanakula mboga zote. Yaani wengine mioyo yao iko kwenye vitu vya duniani, vitu visivyodumu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie moyo wako uwe kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Ngoja nikwambie kwanza kazi ya moyo ni nini. Ndugu zangu, lazima ujue. Linda sana moyo wako kuliko yote ufanyaje? Kwa maana ndiko zitokazo nini? Chemichemi za nini? Za uzima. Kwa nini Biblia inasema tulinde moyo? Na kwa nini Biblia inasema mioyo yetu tuikabidhi kwa Bwana? Kwa nini? Mwanadamu amekamilishwa na mambo mangapi? Matatu. Vitu vingapi? Vitatu. Ili mwanadamu awe hai na ajitambue na aeleweke, amekamilishwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni roho. Roho ni ile pumzi ya uhai ambayo Mungu aliipulizia wakati alipomuumba mwanadamu. Adamu na Eva bado anaonekana ni kama kiwiliwili tu cha kawaida, hakina chochote, ni boksi. Mungu alipulizia pumzi yake ya uhai, ile ndiyo roho ndani ya mwanadamu. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni mwili wenyewe, ambao mwili unatoka kwenye udongo. Roho inatoka kwa Mungu na mwili unatoka kwenye nini? Kwenye udongo. Haya, kitu cha tatu ni nafsi. Kwa maana kwamba nafsi inaunganisha moyo na inaunganisha moyo na mwili, inaviweka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ikishaviunganisha pamoja, ndani ya nafsi ndipo tunapata utashi, sijui nia, sijui vitu mbalimbali ndani ya nafsi, akili na vitu mbalimbali. Na mle kwenye nafsi ndipo kuna dhamira mbaya na dhamira njema. Ndipo kuna kikao. Kama mtu anataka kuamua jambo, lazima kikao kianze kwenye nafsi yake. Hivi nifanye nini? Hivi nifanye nini? Hivi niibe au nisiibe? Hivi nifanye jambo hili au nisifanye? Kikao kinaanza kule. Halafu kikishaanza kule, kinapeleka kwenye moyo sasa, ili moyo nao uruhusu, ili yule mtu aweze kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe, utanielewa sana katika hili ili uweze kujua moyo ni nini. Sasa jikusanyia. Sasa ikikusanya inatunza kwenye sitoo. Sitoo ya mwanadamu ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitoo ya mwanadamu ni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Zile taarifa zinazotoka kwenye nafsi, yani zinazotoka kwenye roho, yani kwa Mungu, na zinazotoka kwenye dunia.
Duniani kupitia mwilini, zote zikisha kusanywa pamoja zinapelekwa kutunzwa kwenye moyo, ili sasa zisubirie yule mwanadamu aamue ni kipi anachotaka kukifanya. Taarifa zinazotoka kwenye roho zikiwa ni nyingi sana, yani tabia njema ikiwa ni kubwa, huyu mwanadamu atakuwa wa tabia ya rohoni. Lakini huyu mwanadamu kama taarifa za mwili ndizo zimejaa kwenye nafsi yake, huyu mwanadamu anakuwa wa tabia ya mwilini, kwa sababu moyo wake umejawa sana na matendo ya mwili kuliko matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe ni wa matendo ya mwili au matendo ya roho? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena, wewe ni wa matendo gani? Maana kuna wengine ikifika usiku ni kuwanga. Kwa nini? Kwa sababu matendo yake ni ya nini? Ni ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya mwilini. Hebu tuangalie haya matendo ya mwilini ni yapi? Angalia Wagalatia. Angalia Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19. Angalia waraka kwa Wagalatia. Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 19. Tuangalie hayo matendo ya mwilini ni yapi? Maandiko matakatifu yanasema, Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 19. Maneno ya Bwana yanasema, basi wote tumeshafika. Waliofika naomba tunyoshe mikono namna hii.
Bado hawaja.
Waliofika. Ale. Basi naomba 1 2 3 twende. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Ni nini? Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, urafi, na nini? Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia nini mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, na kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie, hivi wewe una hasira au una hasira? Kuna wengine wao wanakuwa na hasira mbaya ya yaani mtu akimkosea anaweza akatamani mpaka amumeze kwa sababu ya roho ya hasira. Hasira ni yenyewe imewekwa kwenye matendo ya nini? Ya mwili. Maana yake mtu mwenye tabia ya hasira, maana yake huyu ni mtu wa mwilini, sio mtu wa nini? Wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, nyosha mkono namna hii, chapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Zake wakawa wanamuonea wivu. Angalia, anajiona, anajifanya yeye ni mtu mwema, anajifanya yeye anasalimia watu, huyu hamna lolote. Wanampashia maneno magumu magumu ili na yeye atoe maneno magumu, kwa sababu wale marafiki zake walikuwa wana historia tangu waanze kuishi na yule mama, walikuwa hawajawahi kusikia hata siku moja anatoa neno baya. Ndugu zangu, naomba niwaambie, kila neno unalolitamka kwa siku linarekodiwa. Kuna idara ambazo Mungu ameshaziachilia zinazorekodi kila jambo analolifanya mtu. Ukifanya jambo jema, maana yake ile idara ya mambo mema inalikuza na kufanya hilo jambo unalolifanya likuzalie faida, likuzalie matunda mazuri. Lakini kama ukitamka au ukitoa neno baya, linachukuliwa na idara ya malaika wanaotunza habari mbaya, ili ule ubaya mwisho wa siku uwe laana kwako, uwe malipizi mabaya kwako. Sasa wale marafiki zake walikuwa hawajawahi kushuhudia yule mama anatamka neno baya kila wakati. Mungu akubariki. Mbarikiwe, anasalimia watu. Alikuwa hana adui. Maana hata ukitengeneza uadui naye, yeye alikuwa wala hawezi kuruhusu uadui. Unaacha kumsalimia lakini yeye anakusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja wakamkalia kikao, wakasema Haiwezekani, tunataka na yeye iwepo rekodi ya matendo mabaya aliyoyafanya. Sasa tunafanyaje? Siku moja vikao vya wachawi vikakaa kwamba huyu mama inatakiwa labda mume wake tumuloge ulevi, tumtupie pepo la ulevi, au analewa sana au anampiga, halafu huyu mama na yeye ashindwe wakati mwingine kusimamia familia yake. Lakini yule mama kile kitoa sadaka, anasema hii sadaka kwa jina la Yesu, naombea familia yako iwe salama. Kila wakimtupia mapepo wale wachawi, yule mume wake awe mrefu, lakini ile roho inafanyaje? Inapotea. Usione watu wengine ni warevi, ni mazezeta, ukafikiri ni jambo la kawaida. Wengine ni nguvu za giza. Kama wewe ni mama unaona mwenzako haeleweki, au wewe ni baba unaona mwenzako haeleweki, chukua tahadhari mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie chukua tahadhari mapema. Tahadhari ni kumwendea Bwana kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumwendea Bwana kwenye madhabahu yake na sadaka. Unamwambia Bwana, sadaka hii ninaomba inene mema kwa ajili ya familia yangu, naomba inene mema kwa ajili ya ndoa yangu, naomba inene mema kwa ajili ya watoto wangu walioko shule, wasiwe mikia bali wawe vichwa. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu wakaferi kwa mambo ya uchawi, wakaferi, wakasema sasa huyu mama tunafanyaje? Siku moja ilikuwa siku ya Jumatatu, wakakaa kikao. Walipokaa kikao, yule mama yeye akamaliza akatoa hisa zake akaenda sokoni. Wakabaki sasa wanamjadili vile vikao vya roho mbaya. Bwana tuhurumie. Huwa kuna vikao vya roho mbaya. Unaishi na watu lakini wanakuwazia mabaya. Si kila mtu anayekuwazia mema. Kila unapowaza kufanya mambo, kuna watu wanawaza kukurudisha chini. Waambie shindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waambie mwaka huu mtashindwa katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe simama tu na Yesu. Haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama yeye hajui kinachoendelea. Wakamkalia kikao, wakasema sasa tunafanyaje? Mwanamke mmoja akajitoa mhanga akasema mimi itabidi tutakapokuwa tumekaribia kwenye meza yake nitembee vibaya vibaya, niangushe ile meza yake,